Of course, ukizungumzia mziki mzuri basi huwezi kutaja mziki wa Alikiba. Alikiba, King Kiba, King of the Music East Africa, Tanzania in the world. Jana ameachia nyimbo yake mpya kabisa ikiwa inajulikana kwa jina la Mshumaa. So tujikumbushe nyuma kidogo. Zamani kulikuwa na tafsiri ambazo watu wengi hupenda kutafsiri kwenye vichwa vyao kwamba Diamond Platnumz, King of the Bongo Flava pia East Africa in the world, akiachia nyimbo basi watu wengine hamtakiwi kuachia nyimbo kwa sababu nyimbo zenu zitazimika kabla hazijafika sehemu ambazo zilitakiwa kufika. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti sana. Na mmoja kati ya mtu ambaye alianza kuannounce hiyo kauli alikuwa Juma Jux, the African Boy. Aliulizwa na kituo fulani hivi cha lady, akaambiwa mbona umetoa ngoma siku moja na Diamond Platnumz? Akasema muziki wangu na muziki wa Diamond Platnumz havihusiani kabisa. So mimi na uhuru wa kuachia ngoma siku yoyote ninayotaka mimi, pasipo kuangalia ameachia nani au nani yuko trending au nani yuko kwenye platform. Hiyo ndo kauli ya Juma Jux. Lakini as we know, King Kiba Ali Kiba ni mmoja kati ya msanii ambaye watu wengi wanamhofia kutokana na mashairi yake, the way utunzi wake na jinsi ambavyo anapenda kujiswitch kwenye nyimbo zake na kwenye video zake. Jana tulipata nafasi ya kupiga story na Alikiba pale alipowaita waandishi wa habari kutoa tamko lake, na tamko lake halikuwa ni baya. Alizungumzia kuhusiana na kuchangia, the way jinsi ambavyo anaweza kujiweka karibu na jamii yake kwa kutoa misaada mahospitalini, mavioni na sehemu zingine ambazo wanahitaji misaada. Lakini jana hiyo hiyo mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba, King Kiba all the way from Tanzania amemtambulisha msanii wake mwingine kabisa. So na ni mmoja kati ya blessing na ni mmoja pia kati ya mtu anayesaidia watu kutoka mtaani na kuwa kwenye lebo nzuri ya King Music. Sidhani kama kuna msanii yoyote hapa Bongo ambaye hawishi kufanya kolabo na Alikiba au hapendi kuwa karibu na Alikiba. Huo ni uongo kutokana na jamaa juhudi zake, the way jinsi anavyofanya kazi na watu wanavyomu appreciate pia. So jana majira ya saa 6 usiku Alikiba, King Kiba all the way from Tanzania, anapenda kumuita hivyo, amedrop ngoma yake mpya kabisa ambayo inaitwa Mshumaa. Yani baada ya kumintroduce msanii wake na kwenda kufanya party ya kumintroduce msanii wake, ameachia ngoma lake jipya kabisa ambalo linaitwa Mshumaa, linasumbua this time round kupitia Instagram. Lakini tuzungumzie kidogo kuhusu trending, maana hivi juzi juzi kuna mwanadada anaichana sana, watu wanapenda kumuita Kemikali. Alitoa ngoma yake ambayo inaitwa Uno Remix, na ukisikiliza Uno Remix ni ngoma ambayo imewadisi watu watatu, kwamba Kemikali amezungumzia sasa hivi mziki wa Bongo umekuwa ni mziki wa ajabu. Kuna wasanii wengi lakini wasanii wanaopewa platform ni wasanii watatu tu, ambapo akamzungumzia Diamond Platnumz, akamfuata King Kiba, King of the Music East Africa and the world, lakini pia akasema kwamba kuna msanii watatu naye pia sasa hivi ameingia kwenye hiyo vita ambayo ni Harmonize. So tukizungumzia vita ya trending, ukiangalia kabisa hawa watu watatu ni moto balaa. Sasa hivi number 1 on trending yuko Diamond Platnumz na ngoma lake jipya kabisa ambalo linaitwa Babalao. Babalao. Lakini pia namba 2 on trending yuko Harmonize na ngoma lake jipya au video yake ambayo inajulikana kwa jina la Uno. Lakini this time around sasa King of the Music East Africa Alikiba naye pia kaachia Mshumaa. Sasa ngoja tuone mpaka saa 6, saa 12 jioni mambo yanaendaje, lakini hii inaitwa Vita on Trending. So endelea kuenjoy na subscribe pia account yetu ya Juma Online TV ili kuwa wa kwanza kupata update zetu zote za kijanja ambazo zitakuwa zina happen hapa town, lakini pia ukisaidia kushare utakuwa umetisha like noma noma na utakuwa mmoja kati ya mdau mwenye faida.